Nyai Jeff, sisi ndio tunajiweka kwa umaskini. Anayetegemea kupewa atapewa na nini na Mungu? Anayepeana, hebu rudia, na tukisoma na Kiswahili pengine itakuwa tamu. Luke 6 that 36 ama 38 38.
38.
Pengine Kiswahili itakuwa tamu ama Kiingereza. Pastor Rose, wewe ndio wa Kiingereza. Kwani siku ya leo? Soma. Haya, kwanza soma na Kiswahili.
Wapeni watu vitu
Wapeni watu vitu.
nanyi mtapewa.
Kanisa la Agape. Wapeni watu na sisi.
Mtapewa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sio hasara tunahesabu. Sisi ni faida tunahesabu tunapopeana, na siku yetu ya kupewa inakuja. Sema amen.
Amen.
Unajua hii kanisa kujengwa, Mungu alifuruga dunia mzima. Every corner kwa dunia. Kwanza kuna mama mwingine aliniambia kwa Netherlands. Nikasema mpaka Netherlands. Hata si kama mbali sana. Unajua hiyo kajina unakasikiaga kwa maandiko. Akaniambia nimeona unajenga kanisa. Angalia, anayepeana atapewa kona zote za dunia. Milango ya kupewa itafunguka. Sasa furahia ukipeana, lakini si ukipewa. Anayepeana.
Atapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
Kwa hivyo atapewa kipimo ya kujaa na kusindili.
Kushindiliwa.
Sasa anaye furaha ni yule anapeana ama ni yule anapewa?
Yule anapeana.
Situe tunapeana kila Sunday na tuone tutajaa furaha, magara zetu zitajaa, store zetu zitajaa in Jesus mighty name. Hallelujah. Fikisha hapo.
Na kusukwasukwa hata kumwagika.
Overflow. Unapewa baraka za kumwagilika. Haya, keti chairman. Wote kati chairman. Haya, na Kisungu.
Luke chapter 6, verse 38. Give and you will receive.
Give
And you will receive. Your gift will return to you in full.
Kile utapeana kitakurudia by force. Kitarudi kikiwa kingi. Yaani unapeana kagari kamoja unapewa 10. Naweza kusema hey, baki nimejaa, hey, na zinakuja tu. Unapeana nguo moja, nitapeana kiatu moja. Nani napea kiatu? Nikipeana kiatu moja, angalia, zitakuja zingine 10. Mpaka ninasema tia ikongolera iratu ngolera nguo ya thĩinĩ. Tondu ciũkire ciaiyũra rĩu no mũgũrĩre iratũ na kana. Sema amen. Ngai wa mũnengere akũneaga ikaiyũra nginya ingĩ ũtara expect ciũke igoka. Sema amen. Anayepeana atapewa zikiwa nyingi. Sasa tunaenda kupeana unga. Keti, thank you. Oh, huku umemaliza? Maliza. Rudia yote sasa umalize.
Give and you will receive.
Karibisha meki hapa usukume Kiswahili.
Okay, tunasoma Luke chapter 6 verse 38. Give and you will receive. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together to make room for more, running over and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you get back.
Amen. Abakefo kupeana si kupeana si ujinga. Si kutupa. Sema amen. Sasa tunaomba wale wanataka unga usiombea, alafu hizi maunga zikatwe ya chapo na ya ugali na mchele. Mtu achukue kwa jina la Yesu na tutabarikiwa. Kujeni waimbaji ndio watafanya hiyo kazi. Tupeane alafu sasa tumalize ibada tukule pamoja. Kuna kamchele kidogo tutakula na ninaamini tutabarikiwa sana. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimeo.
Haleluya. Sasa ninangojea wale watu wamekujia, kwa sababu tulitangaza ni siku ya kupeana.
Si uchukulie pale kwa short. Chukulia hapa, chukulia pale.
Kuja, kuja hapa, kama ulikujia unga, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Itakuwa easier ukichukulia pale ya kupita.
Na kukikosa, unajua tutafunga hiyo chapter tumalize masomo ibada yetu.
Nataka nichukue hiyo kitu wewe utakuwa unapitia hapa chini.
Mimi naenda tuko juu kwa short, haina shida mimi.
Oh, uende uchukue nusu nusu.
Mimi nachukua picha.
Mimi niko live.
Wewe kwa live huwa nachukua. Hata mimi nichukue photo.
Tunapea wale wako hapa saa hii, saa hii tunapatia watu wa kanisa letu wale wamekubali kuja na kushirika pamoja na sisi. Kujeni, kujeni, kujeni. Nimeokoka na furahi. Nataka wakuje hapa wote nione kama ni wengi.
Nimechoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Hey, God bless you. Sogea. Kujeni mpaka hapa. Come this side. Na dhambi zangu sina.
Yako iko ngapi?
Njoo kuja.
Tatu.
Kuja na simu yako, kuja tu. Haleluya. Tupeane na wewe. Haya, Bwana asifiwe. I know na ninaelewa hamjakuja hapa kwa sababu nyinyi ni maskini, mmekuja kwa sababu mnahitaji siku ya leo. Na I declare and decree, kesho yenu haitakuwa the same na today. Mungu atamfanya wa baraka. Sema amen. Nimeona mko wengi lakini sijaweza kuhesabu na sikuwa nataka watu wakose, lakini mtaniruhusu tumpatie unga, toa ile hiyo iko chini, tumpatie. Kila mtu atapata unga ya ugali, unga ya ngano na mchele kilo 1, si ndio? Na wale watakosa mchele nitapatia unga kuliko mchele, si ndio? Haleluya. Na nikupatia hii, sijakupatia uwe mshirika. Enda lile kanisa unashiriki, enda umtumikie Mungu kwa roho yote. Yule anataka kushiriki hapa, kuja hapa tushiriki pamoja na utabarikiwa. Sema amen. Nile ti haki ati kuga no nginya ũrĩthoma gũkũ, hapana. Enda uwe mshirika. Sisi tunafanya kupeana na ili sisi tupewe, si ndio?
Azime ile hizi. Hizi azime hizi ile pale. Azime hizi.
Bwana asifiwe. Kuna kitu tumesahau. Haya, ngoja kidogo, kuna kitu tumesahau. Kuna kitu nimejua, kuna mama amekuja na amekuja na watoto wawili wake. Mtu mmoja achukue unga kwa nyumba moja. Kuna watu wamekuja na marafiki, si mwajua?
Pastor, mi naomba watoto wasichukue chakula.
Eh?
Juu watu mtu amekuja na
Wacheni wa mama wachukue chakula.
Hiyo ni kitu nimesikia Roho wa Mungu ameninenea. Watoto wakae chini.
Watoto kaeni chini.
Sasa kwanza patia huyu akae. Sasa hao wengine wote watoto wakae.
Watoto kaeni.
Watoto wote wakae. Watoto wakae. Sasa patia huyu, watoto wakae. Charity, angalia mtu akipewa unga akae, tukule pamoja. Kuna mchele tukule pamoja.
Na asirudie.
Haya, patia.
Ona kidogo. Unaona hapa hivi hao watu wote, nataka wanaume wote turudi huku na wamama
Hebu rudini, hakuna mtu atapata.
Hakuna mtu atapata. Ndio.
Endeni nyuma, sio kuingia.
Turudi tu nyuma si wote.
Nyuma.
Nasema tu hapa kabisa pasiwe na mtu, pasiwe na mtu. Tafadhali.
Haya, hapa kusiwe na mtu, rudini nyuma. Haya, patia hawa.
Patia hata na ile.
Hii
Wale wote waende ile line.
Patia huyo kuna mtoto.
Hapa.
Haya, patia huyo kuna mtoto sasa.
Sasa ile ndio inapewa.
Patia huyu kwanza aketi. Haya. Endeni, enda ukae sasa. Haya, sasa kwa nini nyinyi mnafanya hii laini? Mama wa wewe una confuse kazi. Arudi nyuma. Hivyo sasa kuwe ni laini mbili. Na aliakaa wewe kazi yako ni kusafisha. Hii ndio kazi nzuri sana. Mungu anafurahia akiwa mbinguni. Haya, wewe enda upee wanaume. Na usipatie mtoto, huyo mtoto asichukue. Patia mama na mzee, mama na mzee, mama na mzee. Charity, toa watoto wote. Mkae huko chini, watoto wakae watakula. Patia huyo. Ngano ikiisha, I don't know tutafanya nini. Haya, leta maugali ya unga. Mchele uko karibu kuisha. Haya, haya. Sasa tumebadilisha. Ngano imeisha. Poleni sana. Haya. Patiana unga mbili na mchele sasa, unga mbili na mchele. Unga mbili na mchele. Waigua Mũgĩkũyũ akiuga kũrĩa mbere ti gũkoroka, mũngĩũkire mbere. Quickly, quickly. Fungua hiyo Benjamin. God bless you. Wale watu wako kwa online, tunaomba mtusaidie. Kuna watu wengi sana wanahitaji chakula, naomba mtusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna watu wengi. Usipatie mtoto. Chukulia mama yake. Oh, patia huyu. Fanya haraka. Fungua, kuna mshika. Oh, thank you so much my sister. Wow.
Kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa. Pole sana. Ni kazi mzuri. Thank you, thank you, thank you. Haya, tuko online wapi? Wewe nimekuombea confusion iishe na hujaita kabisa. Kuja hapa. Haya, haya, haya. Wow, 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 wow. Sasa unaona hizi viatu vile ni smart sana. My sister, kuja ninene baraka kwako. Amejitolea, pengine ameleta zile, unauza hizi. Thank you. Mungu atembee kwa biashara yako na akuregeshee baraka vile umetoa. Umesikia neno la Bwana vile limesema, kile umetoa utapokea mara 100. In Jesus mighty name. Sasa nani ako na hii size? Jaridi umeagana.
Niko na kamjukuu kako wapi?
Hii nani anataka kuja? Na utu tuzuri. Eh? Ni wewe. Haya, zimechukuliwa na watumishi, utabarikiwa sana. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Mungu awabariki. Kuna wale watu walikuwa wametusupport kupata hizo chakula. Umeona tumepeana madhabahu imebaki moja peke yake. Asante sana. Na kuna watu walikosa njia, lakini sasa kutoka kupeana, na ninaamini itaendelea katika jina la Yesu Kristo. Wewe tumekupatia leo, tunajua siku ingine ni kukujia, utakujia. Murithi ni nani huyu?
Anasema anataka chakula cha
Arudi na yeye na huko, ama ukuje tu, kwa sababu lete unga mbili tu. Haya, wacheni tutulie hivyo sasa. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini hii wiki ni wiki yao ya kuvuna baraka? Wale wote wanaamini, sijachukua unga, mimi nimechukua imani. Pokea hiyo imani na ifanye kazi kwako katika jina la Yesu. Kuna mtu amechukua unga na anasema, Mungu, vile nimechukua unga kutoka kwa nyumba yako Baba, ukalifanye tajiri mkubwa. Kama unaamini utakuwa tajiri mkubwa, inua mikono.